Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, yale mafunzo yetu ya muda wa siku 7 ya kina mama leo yanaenda kukamilika, na kina mama wamejifunza vitu mbalimbali. Leo tunamaliza na mgeni rasmi ni Mheshimiwa DC, atafika hapa kwa ajili ya kufunga mafunzo haya ya kina mama. Kina mama takriban 400 na wamejitokeza katika kuhakikisha wanashiriki mafunzo haya. Kuna batiki, kina mama wa batiki wamejitokeza hapa. Kuna wakandaji wa chapati, hapa ni kina mama kwa ajili ya mapishi ya chapati. Kuna hapa kwa ajili ya pilau, wapishi wa pilau, wapishi wa pilau hai, wapishi wa pilau, na hapa wapishi wa maandazi. Maandazi tayari ya maandazi yako tayari kwa ajili ya kuonja. Na huku sasa ndo kuna wapishi wa biriani. Wapishi wa biriani, mko salama? Samani shoto.
Hamna shida.
Sasa kidogo leo tunaenda kumaliza mafunzo yetu.
Leo tunamaliza mafunzo yetu. Jamani, nashukuru sana kwa kupata mafunzo mazuri. Tumeweza kujifunza vitu vingi. Tumejifunza jinsi ya kuandaa mazingira yetu tunayofanyia biashara. Tumejifunza jinsi ya kuhifadhi hela zetu. Tumejifunza jinsi ya kutafuta soko kwa vizuri na kuzitumia mitaji yetu vizuri. Tumejifunza nishati safi ya mazingira, nini tutumie. Na kwa mafunzo haya tunashukuru tutakuwa mabalozi wazuri katika jamii tunayoishi na kizazi kijacho tutaendelea kuwafundisha vizuri. Tunaomba haya mafunzo asikomee hapo, tuletewe mafunzo mbalimbali ili aweze kutuwezesha kina mama, tukijua mama ni mtu mwenye nguvu nyingi, ni mtu ambaye anakaa na familia na jamii, na hizi biashara ndizo zinazotubeba kuendeleza watoto wetu kimasomo, kwa mazingira yote yale tunayoishi. Mama ni taifa kubwa.
Tumepewa jukumu la biriani.
La biriani.
Vipi biriani liko safi?
Biriani liko safi. Yaani siwezi kusema naweza kumzidi mwalimu wangu, ila watakaoonja watajua wamekula biriani hasa. Biriani la pwani kabisa. Asante.
Biriani ndo kama hilo, hatuwezi kufunua kwa sababu mapishi yanaendelea. Hapa kuna nguli gwiji wa juice kama mnavyoona. Kuna parachichi, ndimu, sukari, nanasi. Mambo ni shega. Kwa ufupi jamani, karibuni sana kina mama, ndio kama hivyo mnavyowaona, wamejifunza vya kutosha kama wenyewe walivyotoa ushuhuda. Mambo shega. Sasa mtaani, wale ambao wanakula mtaani kwa mama ntilie, sasa hivi tunaona kabisa kunaenda kuliwa vyakula ambavyo viko salama, visafi, vyenye utamu. Wamama ni wengi, zaidi ya wamama 400 wamefika kwenye mafunzo haya. Hawa ni upande huu na upande mwingine. Hao ni wamama wote waliojitokeza hapa. Karibuni sana. Mgeni rasmi ameingia sasa hivi. Mambo kama hayo kama unavyoyaona. Kina mama wanashangilia mgeni rasmi mbwembwe. Nimesahau. Rasmi ameingia.
Pongeze na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ametupa mwongozo kwamba makundi yote tuyafikie. Makundi ya kina mama, makundi ya vijana, makundi ya wazee, makundi ya watoto, makundi yote ambayo yako kwenye jamii tuyafikie kwa njia mbalimbali. Na hata hii program ni wito wake yeye kuhakikisha kwamba kina mama tunawawezesha kuwapa elimu, tuwape mafunzo mbalimbali ambayo elimu ile na mafunzo yale yatakwenda kuwafanya wao wajikwamue kiuchumi. Kwa hiyo tupo katika sera ya nchi chini ya usimamizi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile chini ya usimamizi wa Waziri wa Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum Dr. Gwajima. Na tulivyoingia sivyo tunavyo, tulivyoingia tofauti na tunavyotoka. Tulivyoingia tulikuwa labda hatujui biriani inapikwaje, sasa hivi tumeongeza ujuzi. Lakini labda ulikuwa hujui andazi na kandwaje, umeongeza ujuzi na mambo mengine. Kwa hiyo inapotokea semina kama hizi, naomba tuzikimbilie, kwa sababu sehemu nyingine zinalipiwa, lakini hapa tumepata bure. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mamalishe, wakati tunahudumia hata wauza chipsi wote tuhakikishe tunavaa lakini pia nguo nzuri ya kuvaa ni nyeupe, ili mteja akuone kwamba msafi, nadhifu na unafanya nini, unavutia. Kwa hiyo niwaombe sana twende tukashone, tuwe na sare zetu. Lakini pia kuna swala la lishe. Nimeshasema siku ile, nimesema unapompa mteja chakula hakikisha unampa na nini? Tunda. Yaani chakula cha mchana kinaendana na nini? Tunda. Walau kile kipande cha nini? Cha chungwa. Inakuwa ni nzuri nzuri zaidi. Tuhakikishe katika maeneo yetu ya biashara kuna choo jirani. Kama hapo kwako kuna choo itakuwa vizuri. Kama hakuna choo hakikisha haendi zaidi ya mita 100 bila kuingia wapi? Chooni.
Nashukuru nimepata ujuzi zaidi. Nilikuwa ninapika lakini sina ujuzi. Leo nashukuru ninapata cheti changu na masomo nimepata kadhalika na kadhalika, na nimejua afya muhimu kupitia mamalishe. Kwanza nijue afya yangu na pamoja na wateja wangu na kumkaribisha mteja na kumkirimu mteja. Nashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, Mungu awajalie ili darasa lisiishie leo la siku 7, liwe endelevu.